Sisi kama wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kutoka kituo cha makao makuu Bandari ya Dar es Salaam na chuo Bandari, tulitumia kama fursa muhimu kwetu kujitathmini sisi tukiwa kama watumishi wa umma, tuna mchango gani katika kuhakikisha tunachangia maendeleo ya teknolojia, lakini vile vile kuhakikisha usawa wa kijinsia katika sehemu za kazi. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba kuna mazingira gani ambayo ni wezeshi kwa wanawake na wanaume kufanya kazi kwa pamoja ili kuyafikia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwape rai na wenzangu na kina mama wengine wote katika nchi yetu na nje ya nchi, tuitumie siku hii adhimu kuitafakari kimkakati zaidi. Sisi kama wanawake tunakuja na mbinu gani mpya zitakazowezesha kuleta chachu ya maendeleo katika taifa letu. Lakini pia tuangaze ni namna gani ukuaji wa teknolojia unatusaidia katika kutatua changamoto katika maeneo yetu ya kazi, jamii zetu zinazotuzunguka na taifa kwa ujumla. Katika kuyatambua haya na kutafakari kwa kina, wanawake hawa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, ambayo ni taasisi wezeshi na kiungo muhimu sana katika biashara za ndani na nje, tulikaa kwa pamoja na kuona namna bora ambayo tutaweza kuunga juhudi za rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta matokeo chanya kwa wanawake. Kwa hiyo kupitia michango ambayo tulichangishana sisi wenyewe, lakini vile vile na kiasi kikubwa kutoka kwa management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwa kila siku, tuliweza kupata michango ambayo imetuwezesha leo hii kuja hapa gereza la Segerea na kurudisha tabasamu kwa wenzetu wenye uhitaji. Kwa sababu tumeainishiwa hapa sababu nyingi ambazo zinawapelekea watoto wetu kufika hapa. Ukizichambua kwa umakini, 90% au mpaka 85% tuna uwezo wa kuzizuia. Lazima tuache zile pasenti nyingine kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tukiplay part yetu vizuri, tutawaokoa watoto wetu kwenda kujiingiza katika mambo mengi ambayo yanaweza kuwaharibia future yao. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na nadhani sote tulikuwa kimya kwamba kila mtu tunajua ni kitu cha kawaida, unafika nyumbani unaacha simu, mtoto anaichezea, tunaona ni kitu cha kawaida, wala hatujishughulishi kuangalia kwamba anaangalia kitu gani. Kwa hiyo tunakushukuru sana kaka yetu, lakini kikubwa tunakutia moyo kwamba uendelee kutulelea watoto wetu, na tuna imani kupitia program mbalimbali mnazozitoa itawasaidia kuwabadilisha na kuwarudisha kuwa watoto wema na waje kuwa tegemeo zuri kabisa kwa taifa letu.
Naitwa SP Yunge Saganda. Mimi ni msaidizi mkuu wa gereza la Segerea sehemu ya wanawake. Kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati Mamlaka ya Bandari TPA tunaposherehekea siku ya wanawake duniani kwa kuona umuhimu wa kuja kuleta tabasamu kwa mahabusu na wafungwa walioko katika gereza la wanawake la Segerea. Tunasema asanteni sana kwa kuwakumbuka hawa, pamoja na kwamba wametengwa na jamii, lakini nyinyi kipekee kabisa mmewakumbuka siku hii tunaposherehekea siku ya wanawake duniani. Na pia mmekuja pamoja na vifaa ambavyo vitawezesha ukarabati na hivyo ukarabati wa gereza na hivyo kuwezesha mazingira ya hawa watu wanapokaa hapa wakisubiri hatima za mashauri yao yaliyoko mahakamani wataishi vizuri. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwakumbuka hawa wanawake ambao wanahitaji wanapokaa huku gerezani wajifunze stadi za kazi kupitia kazi za mikono. Katika kulitekeleza hilo, mmetuletea vifaa kwa ajili ya bekari ili wajifunze namna ya kutengeneza vitafunwa, lakini pia ni sehemu ya kujifunza ujasiriamali ambapo ni sehemu kabisa ya kutekeleza kauli mbiu yetu ya teknolojia. Je, wao imewafikiaje? Basi kupitia kazi za mikono watajifunza ili watakapokuwa wamemaliza muda wao kwa gerezani watumie ujuzi waliopata wakiwa gerezani katika kujitafutia riziki au kipato. Nawashukuru sana kwa niaba ya mkuu wetu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya mkuu wetu wa gereza la mahabusu la Segerea, kwa kuwa leo ni siku ya wanawake duniani, naongea kwa niaba yake nikiwa mwanamke ninayemsaidia katika kituo hiki.
Kwenye simu to limit, tujaribu kuzuia watoto kuangalia masuala ambayo hayawahusu kwenye simu. Kuna mtoto ambaye anaeleza hapa amefundishwa kulawiti kwenye simu na kaka yake, ndio habari ndio hiyo, simekuja hapa tuwaambie. Tuwe makini sana na televisheni zetu. Wewe achia tu pale, na dada wa kazi ambaye kule kwao hakuna, anataka asubuhi mpaka asubuhi kwenye TV na mtoto wako yuko pale. Anatafuta kishana ambazo hata we hujui. Wewe uko kazini. Kwa hiyo lazima tuangalie mtoto anaangalia nini na kwa wakati gani, na tunazuiaje. Sasa ni kazi yetu sisi wazazi. Ya pili, sababu ya tatu, utandawazi. Utandawazi ni mbaya, eh? Utandawazi ni mzuri na lazima tuuishi, lazima tuukubali. Lakini je, tunaweza kulimit, tunaweza kuzuia watoto wanatoga masikio wa Kitanzania, si ndio siku hizi? Anakwambia umeona wapi? Kwenye TV. Watoto wanavaa hereni na mwanangu wa kisasa. Yaani baba anapongeza mwanangu poa kabisa wa kisasa. Anatogoa hereni Mtanzania. Hatuna mila hiyo. Hatuna mila ya kutoga masikio wavulana. Akitoga masikio tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini jamani? Kashakuwa shoga. Wewe unasema mwanangu bomba, mwanangu wa kisasa, kumbe shoga. Tuko pamoja? Utandawazi ni mzuri, lakini lazima tujaribu kulimit. Na ya nne na ya mwisho ni umaskini. Umaskini. Mtoto anatamani na yeye avae vizuri, tunatamani na yeye ale chipsi, tunatamani na yeye afanye nini sijui. Hawezi kupata chakula kinachomtosheleza, anaiba.